Hapa tunamweka Nyago, hapa tunamweka Follow. Ni yupi unaweza ukadondoka nao ukapita naye kwenye beat?
Inategemea na nikuta kwa nipo kwenye mood gani.
Au sio?
Yeah.
Kwa hebu fanya kama unamtagi mtu mmoja kati yao.
Ah, yeah.
KASACO TV, we make it happen.
Hello, mambo vipi Tanzania? Ni Ushi Gang, Ushi Born Fashion like ATZ. Siku hizi anaita Mr. Timberland, au sio? Tukisema kwamba Mr. Timberland huwa tunamaanisha hatupoi, hatuboi. Ila nachokiamini mimi ni kwamba bila connection huwezi ukatoboa. Ila sema nini? Subiri nikupe bonge la connection moja matata sana, na yeye hapa ni special kwa wewe ambao upo nchini Marekani, au sio? Kutana na bosi wangu Kashindi Chile Sangani, Baba Feza huyo, mmiliki wa kampuni ya KTS. Ukiwa upo Marekani katika state yako yoyote ile ambayo ulipo, ila tu zingatia W2 yako, alafu upige simu kupitia namba zetu hapo chini ili mradi kujipatia W2, au sio? Na W2 yako hiyo hapo itakufanya upate maokoto yako ya mwaka mzima. Hiyo ni tax return. Hiyo ni connection nimekupa kama mwanangu sana. Ila sema nini? Katika mchana wa leo nimekutanisha na moja kati ya watu ambao wanaotusumbua sana kwa hapa nyumbani kwetu, na sio mwingine atakwenda kuambia kwamba anaitwa nani na ametokea wapi na anafanya nini, au sio? Ila asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, like pamoja na comment katika channel yetu KASACO TV, ili mradi kujipatia update zetu za kila siku inaitwa leo. Eh bana, mambo mwanangu, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Uko poa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kama kaa?
Yeah.
Tumekutana tena.
Yeah, kwa kudra za Mwenyezi Mungu lakini.
Au sio?
Yeah.
Okay, kwa wasiokujua kwa majina unaitwa nani?
Majina asilia kabisa.
Majina asilia yenyewe yale.
Mimi nafahamika tu kwa jina la Kenny Dullo hivyo basi, kaza kwa makaburi ya majina asili.
Dulo. Au sio?
So utakujua niroge.
Watu wasije akafanya mambo mengine. Kenny Dullo, mmoja kati ya wasanii hapa nyumbani kwetu, au vipi?
Yeah. Yeah, tuseme hivyo.
Okay, katika game ya muziki ulikuwa upo kimya sana katika game ya muziki, au sio? Lakini siku hizi kuna moja kati ya ngoma ambazo ulizozifanya zimeenda sana. Ulizingatia nini katika hiyo ngoma yako mpaka ikawa imeenda kama jinsi ilivyoenda mpaka sasa hivi?
Nilizingatia kwanza userious wa kazi. Alafu ni first kwanza niseme userious wa kazi, pili kuangalia watu wanataka nini na nini wanataka kwa muda sahihi, tuseme hivyo. Kwa yote ni kwa sababu nilikuwa serious na kufuatilia kile watu wanataka nini. Kwa hiyo nikawa nimeachia fresh and that's why naona hata mapokezi yake ni makubwa. Na lingine naweza nikasema labda ni kwa sababu walinimisi kwa muda mrefu.
Au sio?
Yeah.
Hivi sababu zilizosababisha kiasi mpaka ukawa upo kimya sana katika muda mrefu ilikuwa ni kitu gani?
Hiyo story ndefu sana. Tunaweza tukaanza leo hadi kesho tusimalize.
Mrefu sana.
Kwa hiyo sioni sababu ya kuongelea hayo mambo hayo.
Japo kwa uchache kwa wale ambao labda wanatamani kujua kwamba kwa nini Kenny Dullo alikuwa yupo kimya sana katika muda wote huu hapa.
Kubwa zaidi naweza kusema mabosi ambao walikuwa wanasimamia mwanzo washindwa kufika kwa dawa ambayo mimi nataka nifanye. Unajua hatuwezi tukawa tunafanya kazi kwa kurudi nyuma. Tunafanya kazi ili tuende mbele. So ikiwa wewe ni bosi afu unaendelea kunizuia niwe pale pale tu, hutaki nipige hatua, no uwezo ukafanya na mimi. Kwa sababu kubwa ilikuwa ni hiyo. Bosi zangu walikuwa hawataki nipige hatua. Yeah. Hilo.
Hivi katika malipo yako wewe na management yako, mwisho Kenny Dullo wa kutengeneza video yako inagharimu kama shilingi ngapi? Mwisho wa bei ambao ukigharimu katika video zako zote ambazo unazozifanya mpaka sasa hivi ni shilingi ngapi?
Na hiyo siwezi nikaongea.
Huwezi kuongea.
Yeah.
Au
Siwezi nikaongea hiyo.
kuna baadhi ya mabosi ambao labda wangetamani wajue kwamba Kenny Dullo ni msanii wa design gani na tukitaka tumpate lazima tufanye kitu gani.
Mimi kunipata kwanza uwe serious na kazi. Mimi ukiwa serious fresh, afu yale mambo ya kuendeshana, unajua boss huwezi ukanipangia mimi niimbe nini. Mimi na focus kwenye akili yangu nijue niandike nini, nifanye nini kitu kiwe kizuri. Sasa ukiwa boss wa kunipangia mimi nifanye hichi na hatuwezi tukafanya. Ila kubwa ni uwe serious na kazi. Ukiwa serious na kazi basi tunafanya.
Kabla hujafanya chochote kile ambacho unachohisi kwamba ni sahihi kwa upande wako katika muziki wako ambao unaofanya mpaka sasa hivi, ni kitu gani ambacho unachokizingatia zaidi sana kabla ya kuandika verse?
Kwa hiyo swali gumu. Nachokizingatia sana kabla ya kuandika verse,
Yaani kabla hujaanza kuchalaza mambo yako yale, unachokizingatia zaidi sana kwenye mambo yako ni kitu gani?
niwe nimeshiba kwanza.
Umeshiba.
Niwe nimeshiba afu niwe sehemu ambayo imetulia.
Au sio?
Ya, sitaji makelele.
Na inakuwa ni mojawapo kati ya vitu ambavyo vinaweza kufanya ile unachalaza vizuri, au vipi?
Kwa sababu unajua nikiwa nimepata muda nimetulia vizuri, siwezi nikaandika na njaa. Nakuwa hapo nitaandika utopolo. Ya, kwa hiyo nikiwa nimeshiba vizuri, ya sina stress and nikiwa nipo sehemu ya ukimya, hapo nitaandika vizuri.
Kuna baadhi ya watu ambao wanaojiuliza mpaka sasa hivi, Kenny Dullo ni mmoja kati ya wasanii ambao wakiandika verse zao ni lazima ziwe za mapenzi na sio za mambo mengine. Hii ni kwa nini zaidi sana?
Kwa sababu mapenzi yanaishi bro.
Yanaishi bro.
Yeah.
Hamna kitu kingine tofauti na mapenzi kinacho survive.
Yaani hadi tufike stage tunaongea hivi tunafanya kipindi ni kwa sababu kwanza ya mapenzi.
Au sio? Unaamini katika hilo?
Mimi naamini katika mapenzi, wewe uamini?
Ndio maana nimekuuliza unaamini.
Unajua hadi niongee mapenzi yanaishi ni kwa sababu hadi sasa hivi ni saa 6 nadhani. Hujui wangapi wameachwa, hujui wangapi wamependwa, hujui wengine wapo kwenye hatihati, anaweza kaachwa wasiachwe. Unaona, kwa hiyo mapenzi ni kitu ambacho kinaishi kila siku na kila muda, yani kila dakika mapenzi yanaishi.
Watu wamekuzoea ukifanya kazi sana na Pamela, lakini right now Pamela yupo mbali na wewe, au sio? Wategemee kumuona tena nani kwenye kazi zako?
Hapo no comment kwa sababu sijui ambacho kinakuja hapo mbeleni.
Huwezi ukajua.
Yeah.
Hebu fanya kama vile unatabiri kwa kitu ambacho kinachokuja hapo mbeleni.
Hapana.
Au sio?
Siwezi nikatabiri. Yeah, siwezi nikatabiri kwa sababu siwezi nikapata mtu, I mean, sina uhakika kama naweza nikapata mtu muelewa kama yeye au nikapata mtu ambaye ana ubora kama yeye. Ushaona, kwa hapo itakuwa ni ngumu kutabiri. Naweza nikatabiri au nikamtaja mtu afu the end of the day tukashindwa kuelewana, tukafeli, hapo nakuwa nimetabiri uongo.
Au sio?
Yeah.
Katika wasanii ambao unaofanya nao kazi au vipi? Hususan katika wale ma video vixen. Hivi ni video vixen wenye tabia gani huwezi kufanya naye kazi?
Mlevi.
Mlevi.
Yeah, unakuta Vixen anapenda pombe sana. Yeah, unakuta yani muda wa kazi anataka oh, nipe kwanza nilewe, no. Yaani ina maana steam za pombe zinakufanya ufanye vizuri. Ya mimi watu kama hao siwezi nikafanya nao.
Kwa uamini kitu kama hicho.
Ndio steam za pombe sometimes zikamfanya mtu afanye vizuri, lakini huyo mtu anakuwa hajiamini yeye kama yeye. Mimi nataka kufanya na mtu ambaye anajiamini yeye kwanza. Steam ni steam, kitu kingine tofauti. Tunatumia wote, lakini yayo mambo ya kutaka kwamba upate pombe kwanza ndio ufanye kazi, hapana. Hapo nitakukick out kabisa.
Kuna baadhi ya watu wanasema na kudai kwamba kuna hili goma lako ambalo umelitoa siku hizi, au sio? Wanadai na kusema kwamba limeenda viral kwa sababu kuna moja kati ya ma video vixen uliofanya nao kazi ambao wana skendo zao kwa hapa nyumbani kwetu. Na kipi cha kuambia watu kana
Skendo gani sasa? Mimi nadhani hapo sio kweli kwa sababu hadi imefika stage ameanza kuzungumziwa tena kwa sababu yangu mimi. Asingefanya ile kazi asingezungumziwa. Kwa hiyo mimi huwa naamini kwenye muonekano wa mtu. Kwa muonekano wake ndio ilikuwa ni ushawishi mkubwa mimi kufanya naye. Sio tu kwa sababu anaongeleka ndio maana kazi imeenda. No. Ngoma lenyewe ni kali ukilisikiliza. Yeah, alafu isitoshe sio yeye ndo alitakiwa afanye ile kazi. Alikuwa ni mtu mwingine baki.
mtu mwingine kabisa.
Yeah.
Hivi kilichomfanya mpaka akafanya kazi huyo mtu mwingine alikuwa yuko wapi?
Alikuwa ni kama yupo serious. Unajua mimi sipendi mtu akuniharibia muda. Tunapanga hivi afu nakucheki kwenye simu unakuwa kama unakaushia hivi. Hapa afu aha, umeona simu yangu afu hutaki kunirudia kwenye simu.
Piga simu mara zipokelewi mara nini?
Ah, hapana. Unanipondea muda. Kwa hiyo mimi huwaga napindua meza kwa kila kitu ni hela. Ni bora mara 100 nikamlipa mtu hela mara 2 kazi yangu iende kwa wakati. Kwa hiyo sababu ilikuwa ni hiyo. Demo alizingua ambaye tutakiwa tufanye naye. Yeah.
Hivi ishawahi kutokea siku moja ukaingia baa au ukaingia sehemu yoyote ukasikia goma yako imepigwa ile tu umetokea, alafu watu wao bwana toa ngoma hilo, uoga unajifeel vipi?
Na mara mwisho ilinitokea hii. Kuna muhuni afu nilikuwa simfahamu ni nani. Mimi naingia nimekaa tu meza fulani, kasikia goma linapigwa huko. Sawa. Sasa yeye alilirudia sana. Alirudia kama mara 4, watu wakawa wamemind ile. Toa hiyo ilikuwa imenikata sana. Yaani hapo direct mimi waga. Kwanza mimi waga sipendi kupita sehemu ngoma yangu inapigwa.
Au
Huwa nahisi aibu fulani. Yeah. Huwa nahisi aibu. Naona kama watu watanyosheshia vidole, ndio yule ndio hasa ile no Mr. Kaji. Mimi na aibu sana.
aibu sana.
Yeah.
Unaogopa macho ya watu.
Yeah, ndio maana mimi napendaga miwani sana.
Okay, anyway, sawa, wewe ni mmoja kati ya watu unaopenda sana kuweka bridge kichwani, au sio? Na kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba hiyo hapo ni style ya Kikongo sana. Na wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya mziki wa hapa Tanzania, au sio? Na unafanya mziki wa hapa nyumbani kwetu hususan kwa hapa kambini, au vipi? Wewe una kipi cha kuambia watu kama nao?
Mimi sidhani kwani bridge kwanza imetengenezwa wapi first kwanza kabla ya watu kuongea.
Kuna baadhi ya watu ambao wanazitumia kwa hapa, lakini siwezi nikafahamu kwamba inatengenezwa wapi na inatokea wapi, lakini wanaoitumia sana ni Wakongo.
Mazoea, unajua tunaishi kwa mazoea cause Wakongo walikuwa ni watu wanapenda sana kuweka mabridge. Ya, kwa hiyo ikachukuliwa tu Wakongo wanapenda bridge. Lakini ukiangalia sasa hivi bridge, I mean hadi wazungu sasa hivi wanaweka bridge. Ushaona? Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, siwezi nikasema kwamba ni masuala kwa tunabadili muonekano. Mimi sitaki kuzoeleka yule yule na sio kama mimi napenda mabridge. Imetokea tu cause kuna kazi naiandaa ndio maana nimeweka mabridge haya, mnaona mabridge haya. Yeah.
Katika ngoma hii hapa ambayo umeitoa siku hizi hapa, ni kitu gani ambacho ulizingatia sana katika zile verse zako katika kwenye ile ngoma ndani?
Ile verse ya tuseme verse kitu ambacho nimezingatia kwenye verse.
Verse kwanza hiyo imenyoka, alafu hiyo imeeleweka. Kwa hiyo nilizingatia kwanza maneno. Maneno na melody. Ya, sitaki kuimba. Unajua zamani watu walikuwa wananiambia naimba afu watu hawaelewi ninachokimba kwa sababu nilikuwa na ile tabia ya kumeza maneno ya mwisho yale. Ya, kwa hiyo kile kidogo kilikuwa kinawapa watu wakati mgumu kuelewa nini ninachokiimba. Nikaona yes, ngoja kwanza nijaribu kubadilika kidogo. Ukisikia mle na ngoma zangu za zamani kidogo kuna utofauti kwa sababu mle maneno yako very clear, yanasikika vizuri. Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanadai na kusema kwamba bwana Kenny Dullo sio msanii ambaye anapiga sana collab na wasanii wa hapa nyumbani kwetu. Hii ni kwa nini zaidi sana?
Wanatafutia visa.
Kuna baadhi ya watu ambao wanaamini hivyo mwanangu, hivi wanajiuliza why Kenny Dullo apigi collab na wasanii wa hapa nyumbani kwetu zaidi sana. Huwa ni kwa nini?
Unajua mimi kufanya kazi na mtu, mimi kwanza huwa siangalii hela sana. Naangalia ubora wa mtu. So hadi nifanye na mtu ina maana tayari namwamini. Ukiangalia mimi majority ambao nafanya nao ni ile generation yetu akina Stone, kina Salva, watu kama ndo napenda kufanya nao kwa sababu wale naamini wana kitu. Sasa kwa sasa hivi nikisema niangalie nifanye na nani, hapo tutachagua. Kwa mimi naangalia ubora wa msanii. Yeah.
Hapa tunamweka Nyago, hapa tunamweka Follow. Ni yupi unaweza ukadondoka naye ukapita naye kwenye beti?
Inategemea na nikuta kwa nipo kwenye mood gani.
Au sio?
Yeah.
Kwa hebu fanya kama unamtagi mtu mmoja kati yao.
Sasa hapo unatafutia nini? Unajua wale wadogo zangu eh? Sasa nikisema nichague mmoja hapo, hapana. Hapo sichagui, yeah, sichagui.
Au sio?
Basi ile goma tutafanya wote watatu.
Wote tatu. Umtengi mtu hata mmoja, au sio?
Wapo siwezi nikataja hapo, nitafutia visa hapo.
Hivi ni director yupi ambaye ukifanya naye kazi wako unajifeel bad?
Hapo kutaja jina tungesema tabia tu, lakini kutaja jina la mtu hapana, siwezi.
Huwezi ukataja jina la mtu.
Yeah.
Hivi unahisi ni kwa nini zaidi sana huwezi ukataja jina la mtu ambaye yule ambaye unahisi kwamba ukifanya naye kazi huwezi ukajifeel okay?
Kwa sababu sijui atapokea kwenye situation gani. Unajua kila mtu ana uelewa wake. Kuna mtu unaweza kaongea kitu kwa kujibu ili kuweka uwazi wa kitu fulani, yeye akamind. Kwa hiyo mimi ile mtu kuni mind ya wa spend. Ushaona? Alafu mtu anakumind kwa vitu ambavyo labda unaweza kuwa unaongea ukweli. Ah, hapana. Kwa hiyo ndio maana mimi sitaki kutaja jina. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Mara ya mwisho ulikuwa unafanya kazi na Tolo, lakini now unafanya kazi na Spy. Au sio? Na hii ni kwa nini utofauti umekuwepo hapo?
Mimi sipendi mazoea sana. Ya mazoea kila siku anaonekana nafana huyu na huyu na huyu, no. Hata sasa hivi Director Spy tena sidhani kama nitafanya naye, lakini sio sasa hivi. Kwa hiyo mimi napenda kuchanganya. Naweza nikafanya na Tolo, nikafanya na Spy, nikafanya hata na Kasi. Inategemea sasa. Kwa mara mwisho nifanya na Spy, sasa hivi kuna kazi na ya ndani nimefanya na Kasi. Kwa Spy naye pia nimemwacha hapo.
Au sio?
Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanaamini na kusema kwamba Kenny Dullo ni mmoja kati ya wasanii katika goma zake zote mle ndani hazingatii sana kwenye viwalo, au sio? Yaani unapoa yani kivyako vyako vya kitofauti zaidi sana. Hivi watu kama na hao una kipi cha kuwajuza?
Inaweza kawa kweli au isiwe kweli, kwa sababu mimi hadi uone nimetokelezea kwenye video, ina maana tayari kuna mtu amekaa akafikiria ngoma inabidi uvae hivi uvae hivi. Ushaona, ikibidi ngoma kujiua tunajiua, ikibidi ngoma kutokujiua hatujui. Alafu lingine niweke wazi, mimi waga si nikifanya video au nikiandika ngoma nakuwa naangalia na mazingira gani za nikafanya video. Nina kazi nyingi zipo ndani ambazo nikisema nifanye video kwa mazingira ya hapa nakuwa sizitendei haki. Kwa hiyo kwa mazingira hapa siwezi nikajiua kwa location ipi sasa hapo dadi. Kwa hiyo kuna vitu lazima tunafanya kwa akili. Ya, hivyo.
Hivyo tofauti na hii show, hii award ambayo ilipita hapa majuzi kati au vipi? Hivi katika award nyingine inayofuata, kwa sababu katika ule mchanganuo ulikuwa haupo pale, au sio? Unategemea kipi katika hii award nyingine inayofuata hapa mbeleni?
Mimi nitaendelea kutokuwepo siku zote. Ya, kwa hiyo sitegemei chochote.
Utegemea chochote?
Ya.
Uje kufikiria labda siku moja ukawepo na ukawajibika kama vile waanzilishi wa tasnia ya muziki kwa hapa nyumbani kwetu?
Sijawahi kwa sababu sioni, yani I mean, sioni faida zake. Havina, mimi sioni umuhimu. Kwa sababu ngoja wanatafutia nini? Kwa sababu wanataka tuingie ndani sana, nitaanza kuongea mambo mengine watu waka mind. Kwa sababu gani? Force kwanza vile vitu havikupi chochote kile, ushaona? Alafu ambao wanaviandaa ni watu ambao hawaelewi wanafanya nini. Kwa hiyo mimi kwangu naona havina maana na sijawahi kufikiria chochote kuhusiana na hivyo vitu.
Sawa.
Yeah.
Katika entertainment ya nyumbani hiyo.
Yeah, hapa sasa wewe mtu uelewi muziki, unakaa unanijaji nini? Unasimamia nini kuhusiana na muziki? Afu una uelewa wote wa muziki. Sio kama tunafanya utopolo.
Baada ya ngoma yetu hii hapa mpya iliyotoka majuzi kati hapa, au sio? Tutegemee kupata kitu kingine gani hapa mbeleni?
Kazi zipo nyingi sana. Kwa sasa hivi nadhani kuna track naandaa kidogo na msanii wangu ambao kidogo nataka nimtangaze kidogo, watu wampokee ile kidogo tu. Kazi ni ya kwake. Kwa hiyo nikaona hawezi akasimama yeye kama yeye. Unajua mtu yeah, unajua ile mtu bado unaingia kwenye industry ya muziki lazima ukutane na mtu kidogo anazungumziwa kidogo, inakuwa inakusaidia kupush.
Ila sisi tufanye kumpush, au sio?
Kwa hiyo kuna kazi yake ambayo very soon tutaiachia. Yeah, inaitwa Masoka.
So, kwa hiyo tuseme kwamba sasa hivi Ken Dullo una msanii unayemsimamia au vipi?
Yeah. Yeah, kuna mtu namsimamia.
Au sio?
Yeah.
Katika wasanii wote ambao labda unaweza kwamba unaweza kuwasimamia kwa upande wako wewe, ni kitu gani ambacho unachozingatia kwa upande wao wasanii? Kwanza kabisa.
Cha kwanza yeye awe muelewa, afu asiwe mtu ambaye anapupa. Mimi sipendi watu wenye pupa kwa sababu ukiwa na pupa kuna vitu utafeli. Mimi nahitaji watu wavumilivu. Kwa hiyo akiwa mvumilivu fresh. Maana mtu akiwa mvumilivu anakuwa ni muelewa pia. Yeah, kwa hiyo mimi nahitaji watu wavumilivu hivyo tu.
Hasa kutambua Ken Dullo ni mtu wa design gani?
Mtu fulani mcheshi lakini ukinizingua na kuzingua.
Au sio?
Ukinidharau na kudharau mara mbili.
Au sio?
Yeah, ndo mimi wewe.
Ndio Ken Dullo wewe mwanangu, au vipi? Hivi ni kitu gani ambacho ukiambiwa ufanye uweze ukafanya?
Kutembea uchi.
Tembea uchi.
Yeah, siwezi nikatembea uchi.
Au sio?
Yeah.
Mara ya mwisho kumchiti shemeji yetu ilikuwa ni lini?
Huyu jamaa vipi hamna. Yeah, siwezi nikaongea.
Uwezi kuongea.
Alafu mimi waga sichiti.
Kwa hiyo nataka kudai kama hujawahi kumchiti shemeji yetu mwanangu, au vipi?
Maswali gani ndugu yangu? Wewe kwanza wewe vipi? Kwa sababu sidhani kama kuna mwanaume ambaye hawezi akachiti. Ila kuchiti kunategemea sasa.
Au sio?
Kuna mtu anachiti hadi kila mtu anajua, kuna mtu anachiti zile za heshima heshima kama wewe. Vitu kama hivyo. Yeah.
Bada, kama jinsi nilivyokuambia, wewe hapa ni Ken Dullo, au sio? Mmoja kati ya mastaa wa kitambo sana kwa hapa nyumbani kwetu na anasumbua sana mpaka right now. Ila sema nini? Asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, like pamoja na comment katika channel yetu Kasaco TV, ili mradi kujipatia update zetu katika kila siku inaitwa leo. Behind the camera yupo mwanangu sana mtu mbadi, ila sema nini? Soon tu nitakwenda kuambia kwamba ni nani. Ila asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, like pamoja na comment katika channel yetu Kasaco TV, ili mradi kujipatia update zetu katika kila siku inaitwa leo. Kwenye mic ni Ushi Gang, Ushi Bwana Fashion ATZ. Siku hizo enter Mr Timberland, au sio? Watu tunazingatia sana miguu. Ken Dullo, neno moja kwa watazamaji Kasaco TV mpaka right now.
Niseme kwamba tunawapenda sana na waendelee kutusupport kwa sababu bila wao tusingefika hapa tulipo. Kwa hiyo waendelee kutusupport, waendelee kufuatilia vipindi vyetu, vitu kama hivyo tu. Yeah.
Asante sana. Bana, ninachokiamini mimi ni kwamba bila connection huwezi ukatoboa. Ila sema nini, subiri nikupe moja kati ya connection. Mimi sio mchoyo wa fadhila kama wale, au vipi? Kutana bosi wangu Kashindi Chile Sangane, Baba Feza huyo, mmiliki wa kampuni ya KTS. Hii hapa ni special kwa wewe ambao upo nchini Marekani, au sio? Ukishajipatia W2 yako, fanya kuchukua namba hapo chini, piga simu, fika ofisi zetu za KTS maeneo yoyote ile nchini Marekani tunapatikana, au sio? Kwa ajili ya kujipatia tax return yako. Hayo hapo ni maokoto ya mwaka mzima. Ila sema nini? Mambo kibao KTS tunafanya kile ambacho tunachokusamini, au vipi? Piga simu, kutana na bosi wangu ili mradi ujipatie maokoto yako mwaka mzima. Goodbye.
Kasaco TV, we make it happen.